Fanyeni kazi. Nimeeleweka eh? Lakini katika kufanya kazi lazima tuzingatie muda. Kuna watu tuna simu hapo, badala ya kuwa bize na kazi, wewe utakuwa uko bize tu na kuchati. Kuchati ule ni muda wa nani? Wa kazi. Wewe uko bize kuchati, uko bize na kuongea yale na yale. Tuzingatie muda wa nani? Wa mwajiri. Ni saa ngapi uko kazini? Ni saa ngapi ufanye hili? Yaani uwe sehemu fulani kulingana, yaani muda fulani uwe mahala fulani kulingana na utaratibu wa kazi yako unavyotaka. Sio mfano kama sisi tunatakiwa kuwa kazini saa 1:30, tunaingia kazini saa 5. Nafikiri tungewahudumia? Tusingeweza kuwahudumia. Mnafikiri hizi ajira zetu zingedumu? Zisingeweza kudumu. Kwa hiyo lazima tuzingatie muda. Muda ni mali. Muda ni mali kwa mteja, muda ni mali kwa mwajiri, muda ni mali pia kwako. Lakini hapo mlipo msipotumia muda vizuri, kwenda kwenu huko na kufanya kazi kwenu huko kutakuwa hakuna nini? Hakuna maana yoyote. Kwa hiyo lazima tuzingatie, ni miongoni mwa vitu ambavyo mwajiri anategemea kwamba tutazingatia muda katika kutekeleza majukumu yake. Lakini pia swala zima la uadilifu na nidhamu. Ni juzi tulikuwa tunafanya usaili wa madereva pikipiki na mabasi. Miongoni mwa vitu vya wale waajiri walikuwa wengine walikuwa wanatoka Qatar, wengine walikuwa wanatoka UAE. Miongoni mwa sifa ya Mtanzania ambayo wanatembea nayo, Watanzania ni waadilifu, Watanzania wana nidhamu. Kwa hiyo tunategemea hii ndiyo pia iwe slogan, yani ndio uwe wimbo wa waajiri wenu kwamba Watanzania ni waadilifu, Watanzania wana nidhamu, Watanzania ni wachapakazi. Mmenielewa? Mmenielewa eh? Kwa hiyo uadilifu wetu hapa ukawe ndio uadilifu wetu huko tunapokwenda katika kazi za watu. Ninaeleweka eh? Na swala lingine huwa tunaliangalia, mwajiri anategemea swala la uadilifu linaenda sawa na mavazi. Lakini mavazi ya kazi huko nchi tunazokwenda nadhani wote tunafahamu. Kwa hiyo usije ukaenda kinyume na utaratibu wa nini? Wa mila na desturi za zile nchi. Kama mavazi yao ni aina hiyo, vaa. Wanasema fanyaje, sijui kuna methali mavazi ya kujistiri, mavazi yenye star kama hivyo mlivyo. Kwa hiyo msije mkafika kule mkaanza najua siko nyumbani, najua nini. Wakati mwingine na desturi za kule hazikuruhusu. Kwa hiyo lazima uzingatie vitu kama hivyo. Lakini swala lingine mtakalolizingatia, najua litazungumzwa na wakufunzi. Umepata fedha, sio tunaenda kutafuta hela, itumie vizuri ikusaidie. Sawa? Kumbuka kurejesha nyumbani, kumbuka kuijenga familia yako, kumbuka kurejesha kwa ajili ya maendeleo yako kesho, kwa sababu utafanya, kuna wakati utasema nataka nirudi nyumbani. Unarudi nyumbani unakuwa kama vile vile ambavyo ulifanya nini, ulivyoondoka, inakuwa haina maana. Yaani hata wale ambao uliwaacha wanakucheka, hawaoni sababu ya wewe kwenda wapi, nje ya nchi. Kwa hiyo tunza vizuri fedha yako, tumia vizuri, lakini kumbuka pia kurejesha na kutengeneza ama kujenga maendeleo nyumbani kwako. Sawa eh? Mnanielewa? Na lingine, zingatieni kupeperusha bendera ya Tanzania. Nyinyi ni mabalozi wa Tanzania. Sawa? Yaani wakituona wanasema Watanzania wako hivi. Msije mkafika kule mkaharibu utu wenu, mkashindwa kulinda heshima na utu wa nini? Wa Mtanzania. Linda heshima na utu wa Mtanzania. Nyinyi ni balozi wa nchi yetu, mkaipeperushe vizuri. Mnapoipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, watu wengi wanakuja, waajiri wengi wanakuja. Wako watakaotaka watu watumishi wa majumbani, wako watu wengine watataka watu katika field zingine, kwa sababu tu wameona kwamba Watanzania wako hivi. Na ndicho kinachofanya sasa hivi fursa nyingi zinafanya nini? Zinakuja. Kwa hiyo tunawasihi mlinde heshima na utu wa nini? Wa Mtanzania. Na pia niombe tu kuwasisitiza, mwisho niombe kuwasisitiza tu kwamba haya yote yatakayotolewa siku ya leo ni mambo ya msingi, ni mambo yatakayowasaidia katika utekelezaji wa majukumu yenu. Yazingatieni na myatilie maanani. Mtakapokwenda huko mkiyafanyia kazi, mtaona mtakuwa mnafanya nini? Mnapepea. Yaani unaelewa kufanya vizuri, unapepea tu kama kipepeo. Yaani wewe unapepea tu. Watu wanakushangaa vipi, wanasema kumbe ni yale mafunzo uliyofanya nini? Uliopewa, umeyazingatia na unayafanyia kazi.
Na yanakusaidia wewe kuendelea kupepea zaidi na zaidi katika utendaji wako wa kila siku. Na baada ya kusema hayo, nipende kuwashukuru COMHESWA tena kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na serikali inatambua sana mchango wenu, lakini pia niwashukuru na kuwasisitiza vijana kwamba asanteni kwa kuja, lakini nendeni mfanyie kazi yale yote ambayo mtayafanyia, mtafundishwa hapa. Lakini pia niwashukuru wenzangu kwa kushirikiana na COMHESWA kwa siku ya leo. Na baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana. Niwasisitize tu kwamba kufanya kazi nje ya nchi ni fursa. Itumie hii fursa ikuendeleze wewe pamoja na familia yako pamoja na taifa letu. Nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke kwamba mafunzo haya yamefunguliwa. Asante.